Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi anasema kwamba idha qala al-abdi subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim nada Allahu limalaikatihi wa yaqulu ya malaikati innal abdi qad aslama ilayya wastaslam. Mtume Muhammad anasema katika hadithi al-Qudsi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema atakaposema mja wangu kwamba subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya kazi muda ule ule ya kuwanadi na kuwaita malaika wake wote akiwemo Jibril alayhi salam, akiwaambia ya malaikati, enyi malaika wangu, shuhudieni kwa mja wangu huyu amejisalimisha kwangu na amenyenyekeza kwangu mimi Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah anapowaambia malaika wake kwamba angalieni mja wangu amejinyenyekeza kwangu, maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa yuko tayari kumpa mwanadamu na kumpa mja wake ambao kama amejisalimisha kwake na kunyenyekeza kwake kwa ile jambo ambalo kama analohitajia Mola mja kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Maneno machache sana kusema tu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Maneno kama haya Allah anawaita malaika na kuwanadi kuambia, enyi malaika wangu, shuhudieni kwamba tayari nimekwisha kumuona mja wangu amejisalimisha kwangu na kunyenyekeza. Mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, jinyenyekeze na kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema maneno hayo kila mara. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.